Studio Session. Studio Session.
Time ya kuletea yale yote ambayo yanajiri kwenye upande wa studio aka Studio Session, ngoma ambapo zinapikwa, time yake ndio hii hapa. Leo tupo kwenye sehemu inaitwa Mazuu Records. Mimi naitwa Rashid Megani, karibu sana kwa ajili ya kupata vitu vingi sana, na leo tunakuletea moja kati ya washikaji ambao wapo kwenye game kwa muda mrefu sana, anaitwa Bwana Z Anto, ana goma lake jipya leo linatengenezwa. Karibu.
Yeah. Naweza ukapata kitu eh?
Kuna kitu kinakuja.
Yeah. Nakuja eh?
As I told you before kwamba leo au sema tuko maeneo ya Mazuu Records mitaa ya Magomeni Usalama, na leo kwenye ngoma mpya ya mkali Bwana Z Anto, mkali wa kitambo kidogo, ametukaribisha hapa kwa ajili ya kutengeneza goma lake jipya. Goma gani? Of course tuko na Bwana Mazuu mwenyewe. Inakuwaje?
Eh, bana poa, mambo vipi bwana?
Kama kawa mwanangu.
Shwari.
Mabibo, lakini sasa hivi uko maeneo ya huko wapi? Unaitwaje huko Magomeni Usalama?
Magomeni usalama, Magomeni.
Why ulihama?
Ah, unajua watu siku hizi wanapenda sehemu ambazo ziko center. Mwanzoni Mabibo ilikuwa ni sehemu ambayo ni wanaona kama ni location iko mbali kidogo.
Mkali Bwana Z Anto kitambo kweli kweli. Why umekuwa kimya sana mwanangu?
Mipango tu mizuri, lakini nashukuru Mungu katika ukimya nadhani unajua mara nyingi kimya kikubwa kina mshindo mzito yani.
Yeah.
So niko katika kujipika tu hivyo, na nashukuru pia Mungu, mambo sio mabaya, mambo sio mabaya. Nadhani kwa sababu mmekuja kwa ajili yetu basi mtasikia.
Bwana, tumekuja kwa ajili ya mdundo mpya wa mwamba mkali Z Anto, yupo na Bwana Mazuu mwenyewe, lakini pia Mazuu Records. Leo kuna kitu gani sasa cha msingi ni kuchila sisi kujua nini ambacho kinatengenezwa mitaa ya Mazuu Records hapa.
Wey, hii kodi ngumu sana hapa kwenye. Hey!
Na yani hebu igonge kama hiyo.
Anyway. Yeah, jaribu ku
Si uandishi wetu bwana, tumezoea uandishi kuandika katika simu.
yeah.
Kitu ambacho tuko nacho kwa kushika karatasi kuandika hivi mashairi hayaji haraka, naweza kukaa masaa 8 hapa, lakini kishika hiki kitochi hiki. Hapa yani hapo nahesabu dakika zangu chache tu. Tunaongea mengine. Mara nyingi mimi studio sinaga wazo, nakuwa sina wazo. Naamini kwa mawazo ya kuja papo kwa papo ni mawazo mazuri zaidi kuliko wazo la kulilalia nyumbani.
Yeah.
Tupate kodi moja hivi ambayo inakuwa ina yeah, kitakuwa kiko tofauti tofauti fulani hivi ambacho kinatembea kwa chini na hisi itakuwa nzuri kama slike pale kama pale.
Ila sitaki vitu vingi, usigonge vitu vingi, nataka vitu vichache, huenda tukapata kitu kizuri zaidi.
Yeah.
Msanii kama msanii labda kwenye show tunaanza beats. Hivi ana nafasi gani kuhakikisha kwamba beats na pia of course inakuwa kali?
Mara nyingi maproducer wana uhuru mkubwa kufanya anachojisikia kufanya, lakini kwangu mimi kidogo na utofauti. Mimi binafsi napenda producer kwanza namba moja nimzoee, ili nifanye kitu ambacho nakitaka mimi.
Yeah.
Sitaki kufanya kazi na producer ambaye nitakuwa namhofia au namuogopa kwa namna fulani. Kwa tamaduni yangu nataka mtu ambaye naendana naye ili nifanye kazi ambayo nahisi kwamba akisema bwana, nikimwambia bwana hiki sikitaki, iwe ni rahisi kukitoa kuliko kubishana kwa muda mrefu. Yani Ila ikodi baba sijaelewa.
Yeah, kuna yani hizi aggregators zinakuwaga mara nyingi no, hii kazi yake itakuja kusaidia ujazo wa kiki, ujazo wa percussion zile, hii inakuja alafu na ujazo wa zile chords ambazo nilikuwa nimepiga juu, itakuwa inaisaidia kama kujaza sound.
Sasa ina sound kama hivi ilivyogonga.
Unaona ile dunda likiwa kama shipa likawa kama design hiyo.
Hilo dunda bwana, hilo dunda. Kwa sasa nikaandikia.
Hapo unaweza kaandikia kama kodi kama freestyle kama unaweza kaandikia.
Umesikia stinger?
Ya, kuna string fulani imepiga hivi imeingia kama
Kali sana.
Hii nimeelewa.
unajua yani kuna vitu vingine vinaingia na kutoka.
Oh yeah.
Kwenye sound uruhusiwi kupiga vitu vyote vikakaa, yani baa moja inaenda mwanzo hadi mwisho. Kwa kuna vitu vingine unakuwa unapiga kama unagusia tu hivi kama kuleta ladha, lakini vinakuwa vinapita labda once baa mbili au baa tatu. Simple tu afu inaondoka yani.
Yee! Mako dinda mako stamina. Pole kwa kupigwa teke. Wabaya wameweka tuweke. Pole baba.
Mazuu, sikiliza, kwa watu labda wasiofahamu, labda ni hits gani ambazo ulizitengeneza of course zikawakuza lakini pia zikawapa wasanii wengi fedha nyingi?
Ya mnamo mwaka 2008 msanii wa kwanza kumtoa alikuwa ni Mira. Ni msanii wa kwanza alitoka akawa Mira, Neiba, akatoka Abdukiba, nikamtoa Shilole, Kasimu Mganga I love you, nikatoa kina Zedi ya Anto kama hivi na mangoma makali mengine, wako akina Rich Mavoko pacha wangu, ziko ngoma za kina Harmonize, ziko ngoma za kina Lava Lava, ni mangoma kibao. Yani ukiangalia industry yote kuanzia mwaka 2008 mpaka kufikia 2019, wasanii karibuni 80% ni wasanii kutoka Mazuu Records, na hakuna mtu anayebisha hilo. Kwa hiyo ni producer ambaye anaheshimika kwa kutengeneza wasanii wachanga na kuwaita ambao mnawaitaje masuperstar sasa hivi.
Yeah, of course, wanatengeneza mkwanja.
Kwa hivyo anatengeneza mkwanja mkubwa. Jamani, mkumbukeni baba yenu, acheni mambo ya kipumbavu.
Aje kukumbuka baba. Oya, bado tunaendelea, inaitwa Studio Session. Mwanangu anaitwa bwana Z Anto, kitambo kidogo jamaa ameamua kurudi tena upya na leo tunatengeneza jimbo lake jipya, tunapika Mazuu Records, imeitwa Rashid Mbegani.
Pole baba, pole kuchitiwa unauma, usiombe ukukute, tutamani unune ucheke. Pole. Hebu rudi kidogo, rudi kidogo.
Rudisha nyuma.
Kidogo.
Okay.
Kuna timing moja kidogo naikosa.
Yeah.
Nini yani, namna kudunda na maneno. Nataka niang'ate ng'ate kidogo yani.
Okay.
Wanaanza na Mondi afu nakuja Kiba na kuja na Barnaba.
Yeah.
Twende, twende. Barnaba kamwaga kauchunaga na mashairi yake. Una Kiba kamwaga kauchunaga, Duksi kamwaga kauchunaga, Nei kamwaga kauchunaga na ubabe wake.
By the way, kama kaa bado tupo panaitwa Mazuu Record Studio Session, ndio sema ambapo tunawakilisha vizuri. Global TV ndio mchongo ambao unawakilisha poa kabisa. Cha msingi ni kuendelea ku updates, cha msingi ni kuendelea kusubscribe channel yetu ili zidi kuwa kwanza kupata mahabari kama haya. Mimi naitwa Rashid Mbegani, lakini sasa nimesikia Diamond Platnumz, nimesikia Alikiba akizungumzia, nimesikia pia Nay wa Mitego. Oya, hawa jamaa wanasikaje kwenye hii ngoma tena baba? Na Stamina pia nimemsikia.
Nikwambie kitu, unajua unapofanya kazi kwa feelings na katika mazingira ya uandishi, unaposikiza beat kali, kama umevutiwa na beat kweli, hisia na kutuma sometime ufanye chochote. Yaani haya mashairi wakati mwingine tuke nayo nyumbani. Kwa hiyo unapokuwa unaandika chochote kinaweza kikaja, lakini mara nyingi huwa naigundua nyimbo yangu nimeimba kitu gani mpaka ninapokuwa nimemaliza kurekodi. Kwa unaposikiliza ngoma yote mwanzo mwisho ndio huwa napata jibu, bwana, nini nipangue nitoe, nini nibakishe. Lakini huwa nikiandika na nachokizingatia ni kuonyosha tu mashairi yangu. Sasa labda tuisikilize vizuri, alafu sasa ndio kama unaweza kunihoji unihoji kupitia hapo.
Kupitia hapo.
Aha.
Aina noma. Nafikiri time ya kusikiza ile goma sasa kwa mara ya kwanza likiwa linapikwa studio, alafu mara baada hapo tuambiwe au tujue kwamba nini hasa ndani yake ambacho kimezungumziwa na bwana Z Anto.
Hii ngoma na mix hapa hapa sasa hivi na naitoa sasa hivi. Global wamepata bahati sana. Yaani wamekuja leo kufanya interview na wamekuta hii ngoma inatengenezwa. Na nitaitoa hapa hapa na wao wataondoka nayo.
Itakuwa blessed kwetu.
Yeah, na sitofanya mix ni nyingine, yani final nyingine. Ndio hii hii itakayotembea kwenye mitandao yote.
Ni kuhesabu masaa uongo.
Ni kuhesabu masaa tu.
Haina noma, haina noma.
Tusikilize baada ya kuigusa na kufanya mixing. Poleni kwa kusubiri muda mrefu kidogo.
Makodinda mako stamina, pole kwa kupigwa teke, haya wameweka tuweke. Pole baba, pole kuchitiwa unauma, usiombe kukute, tamani unune kucheke. Pole baba, ila ndoa vazi la stara, manabii walishasema, mkipendana mkiachana utumsivuane. Mbona Mondi kamwagwa kauchunaga, Yoba kamwaga kauchunaga, Barnaba kamwaga kauchunaga na mashairi yake. Ona Kiba kamwaga kauchunaga, Duksi kamwaga kauchunaga, Nei kamwaga kauchunaga na ubabe wake. Mako dinda mako stamina, hey. Mako dinda mako stamina, Mako dinda mako stamina, hey. Mako dinda mako stamina,
Tuambie kwenye hii ngoma tumemsikia Nay wa Mitego, amezungumzwa Ali Kiba, Diamond Platnumz, Jux, hawa ni washikaji ambao kiukweli tunafahamu walikuwa kwenye mahusiano mara baada hapo yakavunjika.
Maudhui ya hii kazi binafsi nipo katika mazingira ya kuelimisha. Nipo katika mazingira ya kuelimisha na target yangu kuu, kuna ngoma ambayo nimeisikia kidogo nahisi kama iko tofauti na nimekataa mawazo ya huyo msanii kitu alichokifanya. Kwa hiyo nikasema hapana, bila shaka.
Stamina.
Kwa hiyo nikasema nikisema niongee sauti haitofika mbali kama kitu ambacho amekifanya. Yes, sauti yake imefika mbali kwa sababu ameitumia katika utunzi na katika beat, yani maana yake amezungumzia katika ngoma. Sasa kupitia hivyo sauti yake imefika mbali zaidi, kwa hata tukiongea sauti haiwezi kufika popote. Kwa nikasema bora nijibu kwa sauti kama vile yeye alivyofanya, huenda akanisikia na wengine pia wakasikia kwa urahisi. Ndio sababu kubwa kufanya hii ngoma, na watu ambao nimewataja ni mifano kumuonyesha kuwa kuna watu wana sauti ya kufika pengine mpaka dunia za wenzetu, kwa mabara ya wenzetu, lakini wametendwa wakauchuna. Kwa hata yeye pia kwa nafasi yake, pamoja na kwa mapenzi yanaumiza, lakini alikuwa anapaswa kuwa na subira na kukaa kimya juu ya hili, asingetaja zile aibu za mwenzie hata kama kweli zimefanyika. Alikuwa anapaswa kuwa na subira. So kuna watu ambao kwa mgongoni kwake naamini kwa nafasi kubwa huenda ikawa wanahisi kuwa labda huyu ni msemaji wao ama amewakilisha maumivu yao. Sikupenda wala watu waige mfano kama ambao amefanyia, kwa sababu kidini ili swala sio zuri, kijamii ili swala sio zuri. Maisha ya ndoa ni asiri ya watu wawili, na anapaswa kimaisha hawa watu wawili hao mazingira yao yote wahifadhiane, kwa sababu kuna mengi yanayofanyika ndani ya ndoa, ndani ya chumba. Chumba kina kuta nne kwa sababu ya kuhifadhi siri zote za ndani. Laiti ingekuwa hatupaswi kuhifadhi pengine siri za ndani, huenda zingekuwa na kuta tatu kama flame, kwamba vitu vya ndani vyote vingeonekana. So ningependa pengine kumsihi kwa kitu ambacho amekifanya sio jambo zuri, amrudie Mungu wake, aombe radhi, kwa sababu hii ni dhambi kubwa sana hata kwa Mungu wake pia.
Sikiliza bwana Z Anto, ndio naambia kwamba msanii kuandika mashairi ambayo yanahusu maisha yake kiujumla au binafsi ni vibaya.
Hapana, nimezungumzia zaidi ndoa.
Oh yeah.
Kwa mfano, yani inaweza kuelezea hisia zangu. Inawezekana wakati mwingine ambao tunatendwa, lakini tunazunguka na mashairi kiasi kwamba mtu hawezi kuhisi kuwa wewe ndio umetendwa, anaweza akahisi kama umemwimbia kulingana na tukio lake. Hivi vitu vinawezekana, lakini sasa yeye kathibitisha kuwa hivi vitu vimemtokea, lakini isitoshe kataja wazi madhaifu ya mwenzie, ambapo amekiri kuwa alimuoa na amekiri kuwa ni kweli kwamba kuna matatizo yametokea kama yale, na hayo matatizo akayajumuisha akayaweka mbele ya jamii, mbele ya media, na kana kwamba haitoshi kayaimba pia. Kwa hiyo sio jambo zuri, sio jambo la busara. Maisha ya ndoa ni maisha ya siri mno, kwa sababu mkataba wa kindoa ni mkataba baina ya wanadamu. Tunajikabidhisha maanake mbele ya Mwenyezi Mungu wetu kuhalalisha kwamba tutafanya kila atakachokifanya, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari ameshaidhinisha. Sasa inapotokea siri za ndani ya ndoa kuja kuziweka nje ni kitu ambacho hata kitamaduni kikawaida sio jambo zuri, si jambo zuri, kwa sababu ndoa inahitaji usiri, inahitaji usiri kwa sababu aibu ni nyingi mno.
Wewe ulioa lakini kipindi fulani.
Mimi mwenyeji mtaa huo ndugu yangu.
Hao wanakukimbia na umaarufu wako wote, ustaa wako wote walikukimbia.
Nikwambie kitu ndugu yangu, yani kiukweli wasanii wanaongoza kwa kutendwa.
Wasanii wanaongoza kwa kutendwa kama walikuwa mjeshtukia.
Yaani haipingiki.
Zedi kasema.
Wasanii wanaongozwa kwa kurogwa na wake zao, wasanii wa kiume wanaongozwa kwa kurogwa na wake zao, lakini pia wasanii wanaongozwa kwa kutendwa. Kwa nini? Kwa sababu wasanii walio wengi hawapati wanawake ambao wako sahihi. Kwa kumaanisha huenda ikawa wanawake wengi wanatupenda kwa sababu ya majina, wanawake wengi wanatupenda kwa sababu tuna kitu fulani ama tuna vitu fulani ambavyo sifa nyingi pengine tunazo, labda wanatupenda kwa sababu hivyo. Na ndio maana ndoa nyingi au mahusiano mengi ya mastaa huwa hachukui muda mrefu, utakuta bwana tayari amemwagika. Mtu mmoja kamwaga, aidha mwanamke kamwagwa au mwanaume kamwagwa, lakini zaidi wasanii wa kiume tunamwagwa sana yani.
Sikiliza, kwa mfano hivi sasa labda kwa mabinti ambao tunaona maarufu hapa kwa Tanzania, una kwa mfano upata nafasi ya kudeti na mmoja maarufu, ungemchagua nani?
Sina mudi. Yani siwezi kuongelea kwa sababu kuu moja. Unajua mapenzi ni mvutano wa hisia baina ya fulani na fulani, lakini kuzungumzia swala kwamba labda ikitokea labda naweza na nani na nani, hapana, because sina feeling hizo kwa wakati huu. Yani na hususan siyapendi mapenzi ya mastaa, cause yana mambo mengi, yana changamoto nyingi, kwa sababu unajua mwanamke ni ua, na ua siku zote huwa zuri linavutia nyuki wengi. Sawa, sasa ikisha kuwa maarufu tena design kama zile, maanake sasa na kwamba ni ua zuri ambalo limechanua vizuri. Sawa, sasa Changamoto zinakuwa ni nyingi. Hapo kuna mababu watamtaka yeye, nani watamtaka. Mimi nafsi na Mwenyezi Mungu amenijalia na wivu sana. Kwa da siwezi kuishi na star.
Wewe umeoa sasa?
Yeah, niko na wife.
Mkeo sio maarufu au sio eh?
Ah, sio maarufu na wala sina shida. Na akiwa maarufu nadhani ndio itakuwa ni mwanzo wa kuachana mimi na yeye. Siwezi kuruhusu kwa kitu.
Oya, mimi naitwa Rashid Megani, anaitwa Z Anto. Leo tulikuwa na Mazuu hapa Mazuu Records. Tumepika mdundo mpya kabisa. Au sio bana? Ngoma inaitwaje?
Marco Stamina. Si ndio?
Marco Stamina.
Tunaipa jina gani?
Marco Stamina naona limekaa vizuri.
Kwa hiyo ngoma kama imemjibu Stamina.
Yeah, of course hatukumjibu Stamina peke yake. Tumewajibu wale wote wenye viherehere, maana wakina Hamida wamekuwa wengi.
Oya, mimi naitwa Rashid Megani. Next time see you. Au sio bana? Global TV, subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali. Leo tulikuwa mitaa ya Magomeni hapa Mazuu Records kwenye studio session.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Studio Session. Studio Session.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.